Na moja kwa moja tunaanzia kule nchini Uingereza ambapo Frank Lampard amesema nafasi yake ya kurejea Chelsea kama kocha wa muda imetokea kwa ghafla, lakini hatasita kuchukua nafasi hiyo kwa muda mrefu. Lampard atashikilia ngome hiyo ya Stamford Bridge kwa muda uliosalia wa msimu huu, huku klabu ikitathmini warithi wa muda mrefu wa Graham Potter ambao ni pamoja na Julian Nagelsmann na Luis Enrique. Ni miezi 26 tu imepita tangu atimuliwe na utawala wa awali wa Chelsea na baada ya kuacha wadhifa wake wa karibuni zaidi ndani ya Everton mwezi Januari. Kila kitu kinawezekana kuhusiana na wapi Lionel Messi atacheza msimu ujao, anasema mchambuzi maarufu wa soka wa Uhispania Guillem Balague. Anasema nahodha huyo wa Argentina amepokea ofa kutoka kwa klabu za Saudi Arabia na ligi kuu ya soka ya Marekani, huku kukiwa na nia ya kumrejesha Barcelona, ingawa bado hakuna ofa rasmi iliyotolewa. Messi alikuwa amefikia makubaliano ya kimsingi ya kuongeza mkataba wake na Paris Saint-Germain kwa mwaka mwingine na kipengele chake cha kuendelea katika soka la juu na ushindani la Ulaya hadi Copa America ya 2024. Baada ya misimu miwili akiwa na Paris, klabu hiyo inayomilikiwa na Qatar Sports Investments ingependa kumshawishi akubali kubaki kwa mwaka huo wa nyongeza chini ya masharti aliyonayo sasa. Kulingana na Balague, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 35 bado anahitaji kushawishika kwa klabu hiyo ya Ligue 1 kwamba inaweza kubaki katika ushindani katika kilele cha soka la Ulaya. Israel Adesanya anasema ana pigo moja zaidi kwa bingwa mtetezi wa uzani wa kati Alex Pereira, wawili hao wakijiandaa kwa pambano lao la marudiano la ubingwa wa uzito wa kati Jumamosi kutoka lile la Novemba mwaka jana, ambapo mwana mndonga huyo wa ngumi za mbinu mbalimbali mchanganyiko wa Brazil alishinda kwa pointi 39 dhidi ya 37 jijini New York. Wapinzani hao wawili walizungumza na vyombo vya habari siku ya Alhamisi, ambapo kijana huyo mwenye umri wa miaka 33 aliapa kumtandika vibaya mpinzani wake ili mikono yake ishikilie mkanda. Pereira na Adesanya watarejea kwenye octagon ama ulingo jijini Miami kesho kwa ajili ya UFC 287. Na tukimalizia na ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA, Miami Heat iliwashinda Philadelphia 76ers na kuweka azma yao ya kufuzu moja kwa moja kwenye mchujo wa NBA. The Heat iliongoza kwa pointi 10 katika robo ya kwanza na kufanikisha ushindi wa 129 kwa 101 huku Jimmy Butler na Tyler Herro wakifunga pointi 24 kila mmoja. Wapo ushindi mmoja nyuma dhidi ya Brooklyn Nets iliyo nafasi ya sita katika ukanda wa mashariki, huku kukiwa na mechi mbili za msimu wa kawaida zimesalia. Timu sita bora huenda moja kwa moja kwenye hatua ya mtoano na kuepuka kufuzu kupitia mchujo wa awali. Kwingineko, Kevin Durant alifunga pointi 29, 12 kati ya hizo katika robo ya mwisho na Phoenix Suns kujipatia nafasi ya nne katika ukanda wa magharibi baada ya kuifunga Denver Nuggets kwa 119 kwa 115. Huo ulikuwa ni ushindi wa saba mfululizo wa The Suns, ikimaanisha hatua hiyo ijayo ya ligi inayoanza wiki ijayo itakuwa njema kwao. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.